Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara mwezi wa 10 2021 mkoani Arusha, aliagiza mamlaka ya maji pamoja na Wizara ya Maji kuhakikisha mfumo ambao upo katika eneo la Chekereni wa maji unaanza kutumika, ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Anthony Sanga amefika eneo hilo na kukuta agizo ambalo Rais wa Tanzania alilitoa tayari limekwisha kutekelezwa, na hii ni kutokana na mradi mkubwa wa maji ambao unajengwa Arusha wenye thamani ya bilioni 520.
Kimsingi leo hii nimekuja kukagua mradi wetu mkubwa wa maji wa Arusha wenye thamani ya shilingi bilioni 520. Mradi huu unajengwa kwa fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa maana ya African Development Bank. Mtakumbuka tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan alifanya ziara katika mkoa wa Arusha, na moja ya eneo ambalo alitembelea ni hapa katika kituo hiki cha kusukuma maji katika mradi huu mkubwa wa maji katika jiji la Arusha. Na akiwa katika ziara yake tulimwahidi kwamba ifikapo mwezi wa 12 na kabla mwezi wa 12 haujaisha, basi kituo hiki kitaanza kuwa kinafanya kazi na maji haya yataingizwa katika mfumo wa maji katika jiji la Arusha. Leo na furaha kusema kwamba ile ahadi ambayo tulimwahidi Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kupitia mamlaka yetu ya maji ya Arusha kwa maana ya AUSA imetimia kwa 100%. Na kama ambavyo mnafahamu, ukishatoa ahadi kwa Mheshimiwa Rais au kiongozi yote mkubwa, ile ahadi inabadilika kuwa agizo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemwahidi Mheshimiwa Rais, imekuwa agizo na sisi tumelitekeleza kwa 100%. Kwa hivyo napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutembelea na kutupa ari na moyo mkubwa na kutoa maelekezo yake pia kwamba tutekeleze yale ambayo tumeahidi kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, hususan jiji la Arusha na wilaya ya Arumeru. Na niwapongeze, nachukua nafasi hiyo niwapongeze sana bodi ya wakurugenzi wa maji amini wakurugenzi wa mamlaka yetu ya maji safi na salama katika jiji la Arusha kwa maana ya bodi ya AUSA management pamoja na wafanyakazi wote wa mamlaka ya maji safi na usafi mazingira jijini Arusha. Bado haitoshelezi, tumeshatoa maelekezo kwa watendaji wa mamlaka ya maji ya Arusha chini ya bodi ya wakurugenzi kuhakikisha kwamba maji haya ambayo yameshaingia katika mfumo sasa yanakwenda kuwafikia wananchi, sababu jambo la msingi kwa wananchi sio maji kuingia katika matenki, ni maji kuyapata katika mabomba yao. Kwa wale ambao wanapata maji kwa mgao, migao ile ifutike, na kwa wale ambao hawajapata maji kabisa, basi miundombinu iendelee kujengwa ili wafikie na mwisho wa siku waweze kuona matokeo au matunda ya mradi huu mkubwa ambao unajengwa na serikali.
Tumekuja kushuhudia maji yameingia katika matenki yetu ya Themi ambayo ni mojawapo ya package katika mradi mkubwa wa bilioni 520. Upatikanaji wa maji katika jiji letu la Arusha ilikuwa ni shida kubwa, kwani kwa siku tulikuwa tunaweza kupata lita milioni 40 tu. Lakini baada ya kupata hizi bilioni 520, upatikanaji wa maji ulipanda hadi kufikia lita milioni 68. Hii ni kutokana na kwamba huu mradi upatikanaji wake wa maji ni visima virefu. Tuseme vyanzo vya maji ni visima virefu. Visima virefu hivi tuliweza kuvigawa katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni uchimbaji wa visima 11 katika eneo la Seed Farm, ambapo ilikamilika na tukaingiza maji kwenye mfumo, yakayapunguza kasi ya mgao katika jiji letu la Arusha. Sehemu ya pili ilikuwa ni uchimbaji wa visima 12 eneo la Mbuguni, ambapo visima vilikamilika na tukatandaza bomba zaidi ya kilomita 40 kutoka hapa nilipo mpaka eneo la Mbuguni. Na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotembea tarehe 17 mwezi wa 10 2021 alitupa maagizo ya kwamba maji yafike jiji la Arusha kabla ya mwisho wa mwezi huu kutoka katika visima vyetu 12 vilivyoko maeneo ya Mbuguni. Kwa hilo zoezi hilo tumeweza kulitekeleza leo. Tumekuja kushuhudia maji yameanza kuingia katika matenki yetu ya Themi ambayo yana ujazo wa lita milioni 12. Sehemu ya tatu ni visima 10 Na 8 eneo la Maji Moto ambapo vimeshachimbwa na vimekamilika. Sasa hizo zoezi tunalolifanya ni ulazaji wa mabomba kutoka Mbuguni kuelekea Maji Moto, na tayari kituo cha kusukuma maji tayari kimekamilika. Kwa hivyo nachoweza kueleza ni kwamba wakazi wa jiji letu la Arusha leo watarajie kwamba tunachokifanya, tunaanza kufanya flushing system, kutoa udongo uliokuwepo kwenye mabomba wakati tunalaza mabomba kwa ajili ya kusambaza maji katika maeneo mbalimbali. Na maji haya tunatarajia kwamba yataenda maeneo ya Njiro, Sombetini, Ngaramtoni chini, Murieti. Kwa hiyo ni maeneo ambapo watakuja kuona kwamba mgao wa maji kama walikuwa wanategemea mgao, wataona mgao unapungua au unakatika kabisa. Na maeneo ambayo yalikuwa yanategemea maji kutoka Nduruma, sasa Nduruma tunaifunga, haitashusha maeneo maji huku chini, maji yatabaki maeneo ya juu ya Sekei, Kaloleni. Kwa hiyo ni kwamba tumejipanga kupunguza mgao.
Hapa tuliposimama ni juu ya matenki mawili ambayo yana uwezo wa kuchukua maji jumla ya lita milioni 12, na matenki haya yanapokea maji kutoka Valeska Mbuguni, na sasa hivi maji yameshaanza kuingia hapa kama mlivyojionea. Nipende kusisitiza kwamba bodi itaendelea na kusimamia utekelezaji wa mradi huu mkubwa mpaka ukamilike kwa kasi ile ile ambayo ilikuwa inausimamia, na itahakikisha kwamba huu mradi unakamilika kwa kuzingatia ubora kama ilivyosanifiwa, lakini pia unakamilika katika bajeti iliyopangwa na unakamilika katika muda uliopangwa.